Upinzani Raila Odinga amepinga vikali hatua ya serikali ya kuongeza ada ya vitambulisho vya kitaifa na stakabadhi nyingine muhimu za serikali. Raila amesema kuwa Wakenya hawafai kulipa hata senti moja kupatiwa vitambulisho na kutaja hatua hiyo ya kuwataka raia kulipia hati zinazoonyesha kuwa wao ni Wakenya kama hatia kubwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka na taarifa kamili.
Kinara wa upinzani Raila Odinga alikuwa mtaani Westlands jijini Nairobi Jumatano hii kwa mkutano na baadhi ya viongozi wa kidini kutoka Nairobi. Akihutubia viongozi hao, Raila alichukua fursa hiyo pia kukashifu serikali ya Rais William Ruto inayopania kuanzia mwaka ujao kuanzisha ada mpya za kupata vitambulisho.
Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Maana hiyo ndio inaonyesha wewe ni Mkenya. Sasa mtu atataka uende ununue kitambulisho kwa Mkenya, na baba yako ni Mkenya, mama yako ni Mkenya.
Kulingana na ilani iliyotolewa na waziri wa usalama wa ndani ya nchi Profesa Kithure Kindiki, Wakenya ambao sasa hawalipi hata senti kupata vitambulisho watatakiwa kulipa shilingi 300 kupata vitambulisho vipya, huku wale waliopoteza vitambulisho wakitakiwa kulipa shilingi 1000 kupata vitambulisho vingine. Awali, serikali ilikuwa imependekeza Wakenya wanaotaka vitambulisho kwa mara ya kwanza kulipa shilingi 1000 huku wale waliovipoteza kulipa shilingi 2000 kupatiwa vingine.
Hawa watu wameshindwa. Mambo ya kitambulisho tutasema ni lazima kila Mkenya apewe kitambulisho, hata kama yeye hana pesa.
Raila ambaye katika wiki chache zilizopita amesalia kimya kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha na kuacha baadhi ya Wakenya wakimtaka kuvunja kimya, vilevile alitetea kimya chake akisema anasubiri kwanza kuona iwapo ripoti ya kamati ya kitaifa ya majadiliano itashughulikia ipasavyo swala hilo.
If it does not address two issues, we shall shoot it down. One, the cost of living. Kitu ya pili, if they have not addressed the issue for IEBC, then that report is not complete. We shall shoot it down.
Aidha, Raila alisema kuwa pia amenyamaza kwa vile hataki kujihusisha na siasa za mapema.
Mpaka mambo ipoe kwanza, tuache mambo ya kuanza kampeni mapema.
Baba, kwa wakati huu Mungu amesema unyamaze hivyo kama Musa. Watoto wa Israeli walizunguka hiyo 40 years hapo jangwani hivyo hivyo. Hapo ndio tuko.
Wewe kama uko na umbwa yako ya kukuchunga iko kwa mlango, umbwa ikuone wewe umeshika mwizi mkono, unaingia na yeye kwa nyumba, umbwa imekuona wewe ndio umeingiza mwizi kwa nyumba, alafu unasimama unasema mbona hiyo umbwa haikubweka? Ibweke aje na imekuona wewe ukiingiza mwizi kwa nyumba?
Kiongozi huyo wa Azimio alikuwa ameandamana na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, mwakilishi wa kike Nairobi Esther Passaris, miongoni mwa viongozi wengine wa upinzani. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, halmashauri ya nafaka na mazao katika eneo la kaskazini